Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Sharh Thalathatul Usul, na leo inshallah tutaelezea na tumefikia maana al-hanifiyya, maana ya al-hanifiyya. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema: i'lam, jua, arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah subhanahu wa ta'ala akuelekeze akuongoze katika toa yake. Anna alhanafiyata, ya kwamba dini ya haki, millatu Ibrahim, ni mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. An ta'budu Allah wahda, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, mukhlisan lahu ddin, kwa kumtakasia dini yake. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah aelezea maneno haya asema: i'lam ay taqaddama al-kalamu ala al-ilmi, tayari mazungumzo kuhusu elimu yameshatangulia. Fala hajata ila i'adatihi huna, hivyo hakuna haja ya kuregesha tena na kurudia tena maana yake. Arshadaka Allah, arrushdu, maana rushd maana yake alistiqamatu an tariqi alhaq, ni kushikamana, ni mtu kusimama kwa na istiqama, kusimama sawasawa katika njia ya haki. At-ta'a ay muwafaqatul muradi fi'lan lilma'muri wa tarkan lilmahdhur. Asema taa maana yake ni kufuatana na yale ambayo kwamba yaliyokusudiwa kwa kutekeleza yale ambayo kwamba yaliyoamrishwa na kuacha yale ambayo kwamba yaliyokatazwa. Hii ndio maana ya taa. Kisha akasema alhanafiya hiya almillatu almailatu an shirk, ni dini ambayo kwamba inayojiepusha kutokana na shirk. Almabniyatu ala alikhlasi lillahi azza wa jalla, iliyojengwa juu ya ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Millata ay tariquhu ad-diniyu, ni njia ya kidini, alladhi yasiru alayhi salawatullahi wa salamuhu, njia ambayo kwamba anayoifuata Allah subhanahu wa ta'ala, amani iwe juu yake, yule ambaye kwamba anaifuata barabara kama hiyo, naye nani? Ibrahim, huwa Khalilur Rahman, Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo akatoa dalili, qala Allahu azza wa jalla, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya Ibrahim kuwa ni rafiki wa karibu. Wa huwa abul anbiya, naye Ibrahim alayhi salatu wassalam ndiye baba wa nabii. Waqad takarrara dhikru manhajihi fi mawadhi'a kathiratin liliqtida'i bihi, na kwa hakika Ametajwa sana na kukaririka mara nyingi mwongozo wake katika sehemu nyingi iliyotajwa. Kwa sababu gani imetajwa mara nyingi katika Qur'an? Liiqtidai bihi, ili watu wapate kumuiga. Wa qawluhu an ta'budu Allah, maana yake an ta'budu Allah, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hadhihi khabaru inna fi qawlihi, hii ni habari ya inna katika kauli yake, anna alhanafiyata, hii ni habari ya anna alhanafiyata. Walibadatu bimafhumiha al'am hiya, na ibada kwa maana yake ya ujumla ni kuwa atadhallulu lillah, ni kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, mahabbatan wa ta'dhiman, kwa mapenzi na utukufu. Vipi? Bifi'li awamirihi wajtinabi nawahihi, kwa kutekeleza amri zake na kuepuka makatazo yake. Ala alwajhi alladhi jaat bihi sharai'uhu, kwa njia ile ile iliyoletwa na sheria zake. Amma almafhumu alkhassa, ama maana yake makhsus, maana ya ibada, yani tafsiluha, yani ufafanuzi wake. Faqad qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema al-ibadatu ismun jami'un, ibada ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, kila kitu ambacho anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kila kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekiridhia. Minal aqwali, kutokamana na maneno, wal a'mali, na matendo, adh-dhahira wal batina, matendo ya dhahiri na matendo ya siri. Kal khawf, kama mtu kuwa na hofu, wal khashya, na kuogopa, watawakkul, na kama vile mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu, wasala, na kusali, wazaka, na kutoa zaka, wasiyam, na kufunga, wa ghairi dhalika min sharai lislam, na nyinginezo ambazo ziko katika sheria ya Uislamu. Kisha akasema al-ikhlas huwa tanqiyatu. Ikhlas maana yake ni mtu kujitakasa katika ibada. Walmuradu bihi, na makusudio yake, an yaqsida almar'u biibadatihi wajha Allah azza wa jalla, ni mtu akusudie katika ibada yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walusula ila dari karamatihi, na kupata makao makuu ya kesho akhira, kwa heshima yake, kwa karama yake. Bihaithu la ya'budu ma'ahu ghairuhu, kiasi kwamba asimwabudu yeyote pamoja na yeye Mwenyezi Mungu. La malakan muqarraban, si malaika ambaye kwamba aliyokuwa karibu, wala nabiyan mursala, wala nabii ambaye kwamba aliyetuma. Ndo akatoa dalili ya aya akasema, qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifa, kisha tukafufunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahim mwongofu, wa ma kana minal mushrikin, wala Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Waqala ta'ala, na katika nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah, na nani atajitenga na mila ya Ibrahim isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu. Walaqad istafainahu fi dunya, na kwa yakini sisi tulimteua yeye katika hii dunia.
Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yeye Ibrahim katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema. Idh qala lahu rabbuhu aslim, na Mola wake mlezi alipomwambia aslimu, qala, basi naye akasema aslamtu lillahi rabbil alamin, nimeslimu, nimemnyenyekea kwa Mola wangu mlezi wa ulimwengu wote. Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, na Ibrahim akawahusia wanawe na pia vile vile na Yaqub aliwahusia nini? Akawaambia, ya bunayya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumuddin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuteulieni dini hini, basi fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu tena wanyenyekevu. Basi inshallah tutakoma hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia, tutaendelea kuelezea maana al-Hanafiyya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.